Anga la michezo na burudani kwa hapa nyumbani Tanzania hivi sasa, kila kitu kinazungumzwa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao hivi sasa taarifa nyingi zinazagaa mitandaoni, lakini pia nyingine tayari zimekwisha thibitishwa na wahusika. Tulishuhudia taarifa ya kwanza hapo jana kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Salim Abdallah Muhene almaarufu kama Try Again, ambaye alithibitisha kujiuzuru katika bodi hiyo, na kisha baadaye tukaja kumsikia mwekezaji wa timu hiyo kwa maana ya Mohamed Dewji Mo akija kutangaza kwamba yeye ndiye atakuwa mwenyekiti wa bodi hiyo na kumrudisha Salim Abdallah Muhene Try Again katika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Baada ya hapo maneno mengi yakazungumzwa, lakini pia tukasikia tamko la mwenyekiti kwa upande wa wanachama kwa maana ya Murtaza Mangungu akisema kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anatakiwa kuchaguliwa na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hivyo anawaomba wajumbe ambao wamebakia katika bodi hiyo wapige kura kumchagua mwenyekiti wa bodi hiyo. Mengi yanazungumzwa kweli kweli Msimbazi, kila mmoja anazungumza la kwake. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media na anayekupa picha ni Jackie Keyvoice. Tupo na David Pasco, unaweza kumuita Friji Bovu, mchambuzi na mtangazaji kutoka Sibuka FM Radio. Yeye atatupitisha katika yale ambayo anayaona hasa hasa ama hususan ni katika upande wa Lunyasi Simba Sports Club. Awali ya yote, kongole kwa Taifa Stars hapo jana kupata alama tatu ugenini katika dimba la Levy Mwanawasa. Waziri Junior Shentembo anatupatia alama tatu na tunakuwa pili katika kundi. Upo vizuri ndugu yangu?
Bana, tena hilo ndo la maana sana jana.
Hilo la msingi vibaya.
Wewe ndio unaitwa Shentembo wewe. Na wewe pia unaitwa hivyo?
Mimi Shentembo.
Ehe. Bana sawa. Na of course tumefurahi kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo kwa hatutegemei. Unajua kuna muda wanasema kwenye maisha utarajie negative na positive. Anytime lolote linaweza katokea. Kwa siku ya jana asilimia Tanzania iliyopewa ilikuwa ndogo sana kuibuka na ushindi, kwa sababu ukiangalia Zambia pia points walizonazo ni 3 sawa na sisi, lakini pia ukiangalia namna ambavyo Tanzania wachezaji wetu tulionao kwa sasa bado ule mseto ulikuwa kama vile haujakamilika, rhythm bado ilikuwa hatujaiona kwa sababu asilimia kubwa ni wachezaji waliotoka kwenye ligi. Senior ni Msuva na Himid Mao Mkami pekee, alafu ukiangalia wote ni wale udagaa udagaa. Dagaa mchanga, lakini mwisho wa siku tukafanikiwa kwa sababu muda akafanya kazi yake, pressing ya maana kabisa. Emmanuel Musonda anakamatwa pale, shughuli inafanyika, Waziri Junior Shentembo anapiga goli kali, what a goal! Goli ambalo leo hii anasema amemzawadia Rais Samia Suluhu Hassan, lingine amepeleka kwa mke na mtoto wake, hilo hilo goli amepeleka pia kwa kocha wake Abdul Hamid Muallim.
Limegawanywa vibaya
vibaya, goli imegawanywa gawanywa sana. Of course ni goli dhahabu, goli la dhahabu ambalo linatufanya sisi pia tuwe na matumaini kwa sababu pia wamepata mzigo kutoka kwa mama milioni 110, kwa maana milioni 100 ilikuwa bonus, alafu 10 ilikuwa goli la mama. So to me inahamasisha na inaweza ikatufikisha pazuri kwa sababu vijana wamecheza kwa morali na hata ukiangalia hawakuwa na papara jana. Jana wachezaji wamecheza vizuri sana kuliko siku zote. Na naweza nikabili kwamba combination ya Mgunda na Hemedi Suleiman Morocco imeanza kukaa mahala pake. Najua leo story kubwa naitaka Simba wewe. Lakini ilikuwa ni chagizo.
Ilikuwa ni chagizo. Na uzuri ni kwamba mwenyewe ulizungumza kabla ya haya yote kutokea. Ukasema kwamba unatamani kuona mabadiliko kwenye ile safu ya uongozi. Try Again amejiondoa, lakini pia kila mmoja anazungumza. Tuanzie hapa, maswali mawili ndani ya moja. Umeichukuliaje hii taarifa ya Mohamed Dewji kurejea na Try Again kujiondoa, na pia unadhani inaweza kuleta athari chanya sasa kwa mnyama Simba Sports Club?
Na of course ile interview tulioifanya Jadu na Mputa, si ndio? Pale Crown. Nafikiri haijapoa, haijamaliza wiki eh. Tulisema inabidi Try Again sasa aweke akae pembeni kwa sababu ule mfupa aliopewa ameshindwa kuutafuna vizuri na Simba imekosa meno. Tulisema wazi. Of course unaweza ukawa kiongozi mkubwa top kabisa pale, lakini ukawa huna meno. Kuna baadhi ya vitu vikawa vinafanyika ambavyo havina tija na havina mafanikio, kwa sababu kama unakosa mataji misimu mitatu mfululizo, kama unadondokea pua kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, there is no way utaendelea kubaki hapo. Lazima tu resign ili basi heshima yako uweze kuilinda. So to me alichokifanya jana nilikuwa na expect before kwamba lazima tu itafika muda atasema bwana, mimi nimenyanyua taulo au nimenyanyua mikono au nimetandika daruga au wengine wanasema nimebwaga manyanga. Kwa hiyo yote hayo ameyafanya, amebwaga manyanga, ametema bungo, si ndio bwana? Amenyanyua mikono, amerusha taulo, ni safi. Lakini ameelezea mafanikio yake, of course hatuyapingi.
Katika vitu ambavyo mimi nakuwaga loyo sana ni pale ambapo naangalia vitu pande mbili, side ya kwanza, side ya pili, kwamba sawa amefanya nini katika miaka yake 7. Ameelezea pale kwa ufupi sana kwamba miaka 7 ndani ya Simba, kwa sababu yeye alikuwa pia akifanya chini ya Mo akiwa kama makamu wa mwenyekiti, wakati huo mwenyekiti ndio Mohamed Dewji, lakini pia majukumu mengi alikuwa anafanya yeye mwenyewe Try Again bila watu kujua. Mo alikuwa ndio top, lakini yeye ndio alikuwa anafanya kazi kivuli, yeye ndio anaratibu kila kitu pale. Mo anaenda sana nje ya nchi na nini, Try Again anafanya kazi yake. Of course walikuwa wanafanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile walishaseti mfumo, mfumo ulishakaa vizuri. Mo alikuwa pale na watu walikuwa wanaamini. Unajua mashabiki siku zote wanapenda raha na furaha, lakini pia wanapenda kuona aliyoko pale juu ni nani. Sijui unanielewa vizuri Jadu. Yaani watu wanataka kutamani kuona Mo. Unajua Try Again na Mo ni vitu viwili tofauti eh? Okay. Unazungumzia bilionea kijana Afrika namba gani? Kijana yule. Sijui unanielewa. Kwa watu wakisikia tu kwanza bilionea, alafu anatoa pesa kwenye klabu, alafu ana mapenzi na klabu. Sababu alikuwepo hata wakati Simba inamvua Zamalek pale Misri, alikuwepo kipindi hicho na alikuwa anaisupport Simba tangu akiwa huko. Kwa hiyo ni mtu mwenye damu yake. Sasa watu walikuwa wanataka kuona. Sasa kipindi hicho Try Again amefanya miaka 7, anasema Simba ilikuwa haina hata ofisi. Wana ofisi pale Masaki, ilikuwa na wafanyakazi watano tu. Sasa hivi wanafanya kazi 60, zaidi ya 60, si ndio? Walikuwa wana gari basi moja tu. Sasa hivi wana mabasi matatu na wana gari ndogo zaidi ya 21, si ndio? Sasa anakwambia Simba ilikuwa inashika nafasi ya 100 na kitu kwa upande wa CAF ranking. Sasa hivi wako haikuwa kwenye ramani Simba. Try Again anakwambia Simba ilikuwa kwenye ramani. Na ni kweli Simba kwa sababu walikuwa wanapambania nafasi ya tatu, Azam na Yanga wanatesa, wao wana struggle kipindi kile, si ndio? Simba haikuwepo kwenye ramani kabisa. Lakini Try Again chini ya uongozi wake, yeye akiwa na Mo kipindi hicho, Simba inaanza kufanya back to back miaka minne, msimu minne mfululizo, wanachukua mataji ya ligi kuu minne mfululizo, ngao wanabeba kila siku, Azam Federation wanachukua kombe la Mapinduzi akiwa ni yeye Salim Abdallah Try Again Muhene, si ndio? Sasa timu imefika hadi nafasi ya 5 Afrika, sasa hivi kwa nafasi ya 7 chini yake. Haya mafanikio ambayo ameyapata kwake yeye ni positive, in positive way unaweza kusema alifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini bahari ilikuja kuchafuka mara baada ya kuanza sasa mabadilishano yale, mara ametoka CEO fulani, sijui unanielewa. Na niliongea juzi mimi, yani sehemu ambapo Simba walianza kukosea ni kwenye eneo la utendaji, tunaelewa vizuri, na eneo la mwenyekiti pia wa club, kwa maana kwamba mwenyekiti kwa upande wa wanachama. Hapo nako kulikuwa kuna changamoto kwa sababu mmoja ana msimamo huu, mwingine ana msimamo huu, lakini pia mmoja anaongea hiki, mwingine anaongea hiki. Timu haijengwi hivyo. Timu inahitaji utulivu. Kila kiongozi anatakiwa yeye alinde kwanza brand ya timu yake. Mambo ya ndani hayatakiwi kutoka nje, lakini Simba this time around mambo ya timu yamekuwa yakitoka nje kiurahisi sana. Sijui unapata point. Sababu kipindi cha Senzo ulikuwa usikia habari za Simba zikivuja. Kipindi cha Magori ulikuwa usikia habari za Simba zikivuja. Kipindi cha Barbara Gonzalez ulikuwa usikia habari za Simba zikivuja. Tena Barbara alikuwa anakifua, ni mwanadada lakini brilliant, alikuwa habari za Simba uzipati brother. Hata sajili za Simba ilikuwa uzisikii. Kipindi cha Barbara Gonzalez alikuwa anaficha vitu. Lakini Barbara naye ana roho ya kizungu, akaona watu mambo yakae sawa, huyu anakuwa juu kidogo, huyu hatukai hatuelewani vizuri, akaamua kutema bungo, akatembea zake. Jana mara baada ya kuona ile habari Try Again sana imebwaga manyanga, Barbara akasema alhamdulillah.
Na kaimoji kakucheka fulani hivi.
Hivi kwa nini unajua? Kwa nini unajua? Kwa nini unajua?
Amemshukuru Mungu na kaimoji fulani kakucheka.
Unajua kwa nini?
Hapana.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachuana vikali na walikuwa hawana maelewano mazuri ni Barbara na aliondoka jana.
Muhene. Okay.
Try Again, kuna baadhi ya mambo walikuwa hayafanikiwi. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa hiyo kuna kaushindani fulani pale. Sijui naelewa vizuri. Wao walikuwa wanasema kuna power of nini ile. Kwa hiyo madaraka alikuwa kila mmoja anataka madaraka na anatoa maelekezo haya, mmoja afuati, mmoja mara amekimbia, mmoja hivyo. Kwa hiyo vitu vilikuwa haviendi. Na leo hii Barbara yuko radhi kurudi.
Kwa sababu Muhene
Ametoka, ameachia nafasi ya kuwa mwenyekiti. Mwenyekiti ana nguvu sana ndani ya klabu. Kwa baada ya kusikia Muhene ameondoka akasema alhamdulillah. Kwa nini? Anaona hata yeye akirejea sasa hivi anaweza akafanya kitu akaadi pale katika klabu ya Simba. So to me, Muhene kwa kile alichokifanya muda wake umetosha na haya aliyofanya ni sawa, lakini akagundua kwamba nani ambaye ataenda kuibadilisha Simba na kuirejesha ile Simba yenye makali.
Akasema amefanya majadiliano kwa muda mrefu na Mohamed Dewji Mo ambaye alishawahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambaye pia ndo mwekezaji. Sasa majadiliano yao waliyafanya wao wenyewe wanajua walikuwa wanazungumza nini na nini, namna ambavyo walipeana madaraka. Sasa hapo ndiko kuna kimbembe,
Hapo ndo kuna shida hapo.
Hapo ndo kuna mtiti.
Kazungumza mpaka mwenyekiti kwa upande wa wanachama.
Mwenyekiti ameongea maneno. Mwenyekiti uko sawa na of course
Yaani ni kama hamtambui Mohamed Dewji kama mwenyekiti wa bodi.
mimi mwenyekiti namuelewa, lakini it's not a right time kwa yeye kutoka hadharani. Unajua kwa nini?
Okay.
Kiongozi anatakiwa uwe na kifua. Sijui unanielewa vizuri, kiongozi anatakiwa uwe na nini? Kifua. Jambo linapokuwa linatokea kipindi hiki, mwenyekiti kwanza hakupaswa concentrate kwanza na hiki ambacho kimetokea. Alipaswa walau ataipita hata wiki kuona kwanza Mo anataka kufanya nini. Si ndio unanielewa vizuri? Ndio yeye aje kutuelezea sheria na vifungu vya katiba vinataka nini. Lakini yeye alivyokuja tu vup vup akalipuka akaanza kutoa vifungu bana Simba mwenyekiti uwezi tu fulani akakupa nafasi ukaingia. Mfano Try Again alisema mimi tumekubaliana na Mo achukue nafasi ya mwenyekiti, mimi nikae pembeni, nitakuwa kama mwanachama na shabiki na nini na vitu kama hivyo kwa mustakabali wa kuendeleza Simba yetu. Baadaye Mohamed Dewji Mo kwenye page yake ya Instagram akatease pamoja akaitag Simba pale kwamba tazungumza yajayo.
Masaa mawili yajayo.
Watu wakasubiria kuona nini ambacho anataka kuzungumza. Of course kile alichokizungumza ilikuwa well scripted. Kizungu unajua kizungu?
Yaani kama amepangiliwa cha kuzungumza mwanzo mpaka mwisho.
Imepangwa vya kuzungumzwa mwanzo hadi mwisho kwamba bwana utaongea hiki, na alikuwa anasoma pahala ile sio kwamba ilikuwa ndoa kichwani, alikuwa anadana dana pembeni pale, alikuwa anaangalia vitu.
Okay.
Ile ilikuwa imeandaliwa kwamba bwana utaongea hiki, utaongea hiki, utaongea hiki. Of course anajua, yeye mwenyewe anajua namna kuendesha timu. Sasa kwa namna ambavyo sasa hivi hoja zimeanza kuibuka, nitakupa faida ya Mo kurejea Simba kama mwenyekiti. Lakini pia nitakupa kikatiba na kisheria na kikanuni inavyotaka. Kile alichokizungumza Murtaza Mangungu, mimi naweza nikasema timing yake tu ndio haikuwa nzuri, ila yuko sawa. Kwa sababu anakuambia mwenyekiti hawezi kujiteua au mwenyekiti hawezi kuteuliwa na mtu mmoja kama alivyofanya Try Again Muene, na idadi pia ya wajumbe wa Simba kuweza kupitisha jina la mgombea ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, idadi bado haijatimia. Kwa maana kuna wajumbe tayari washaachia nafasi, wengi tu washaondoka pale, kina Shangazi, kina Johari na wengine kibao, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kwanza itifaki ile izingatiwe, idadi ifike, itimie. Wale sita kwa upande wa bodi, wale ndio wanapitisha jina la mwenyekiti wa bodi, halafu wanateuliwa kwa umoja wao.
Kwa umoja wao sasa.
Sasa wao ndio wanasema bwana fulani ndio awe mwenyekiti, kitu ambacho bado hakijafanyika. Iko sawa kwa upande wa Murtaza Mangungu, lakini sio kwa wakati huu. Mangungu sasa hivi watu wanavyomtathmini na kumtafakari ni kwamba yeye anaibomoa Simba. Kwa nini jambo watu wamelipokea vizuri, watu wamefurahi Mo kurejesha majeshi, alafu yeye ameenda kwenye media kwamba hiki wanachokifanya sio sawa, wanajamulia tu, wanajipa nafasi, yeye iko sawa, wamesiginya katiba, wameibaka katiba. Timing. Amewahi sana. Jadu, Mangungu kawahi sana. Ameona mboga isielewe na ameona anywe mchuzi wa mbwa ukiwa wa moto. Sasa ile ni mbaya kwa sababu gani? Wanachama leo wote wamegeuka, hawamuelewi sasa Mangungu. Kuna mkutano huko wameuandaa, wanataka wakamnywe kichwa. Wanataka wakamnywe kichwa Mangungu. Si umesikia hiyo? Mbona unaogopa kuitikia?
Hiyo unanipa wewe hiyo.
Au Mangungu Mafia? Acha uoga mdogo wangu. Kuna watu washatengeneza sasa hivi kwa Mangungu wanaenda kumnywa, wanaenda kumla kichwa. Wanaona kama yeye ndo anawavuruga sasa, kwa sababu jambo limekuwa zuri, watu walikuwa hawamuoni Mo. Mo anatoka kwenye vyombo vya habari, Simba napigwa, Simba mabadiliko hayafanyiki. Anaongea kipindi hicho yuko nje kama rais wa heshima, sio mwenyekiti wa klabu. Kwa hiyo alikuwa anapata hiyo mandate pia kuzungumza mambo yanayoendelea ndani ya Simba. Lakini jana ukisikiliza kila alichokuwa anakizungumza Mohamed Dewji, of course viko sawa kabisa. Simba walipotetereka Mo anapajua. Ogopa sana mtu akwepo katika hiyo nafasi, alikuwa tu kama mwenyekiti, alikuwa kama rais wa heshima, lakini still bado akawa anafahamu matatizo ya Simba. Anakuambia Simba, chanzo cha Simba kutokufanya vizuri ni usajili mbovu. Wachezaji waliokuwepo baadhi yao hawakuwa na viwango vya kuchezea, pia hawakuwa na hivyo vigezo vya kuchezea Simba, na ndio maana pia Simba imekuwa ifanye vizuri. Lakini pia msuguano baina ya viongozi kwa viongozi pia imekuwa haileti matokeo chanya ndani ya klabu. Hakuna ule utulivu, hakuna amani ndani ya klabu.
Anasema yeye amekuja kurejesha ule umoja ambao ulikuwepo zamani na Simba akafanikiwa kufanya vizuri Afrika, na ameisifia kwamba Simba ndio timu ambayo inafanya vizuri Afrika kuliko timu yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo anasema Simba bado itaendelea kuwa vizuri, lakini anasema yeye akiwa kama mwenyekiti sasa wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, hiyo ameshajiwekea jikaimisha jana, jikaimisha. Akiwa kama mwenyekiti sasa kwa confidence kabisa anasema nitahakikisha Simba inasajili vizuri, umoja utarejea, tuache malumbano, tutengeneze Simba mpya.
Confidence kabisa.
Yeye anaamini Simba ni timu tishio, timu bora. Na mimi naungana mkono. Mimi kurejea kwanza kwa Simba mimi nawapa heko. Hata kama katiba na nini na nini hayo yote hayo yote hayo yote hayo aache.
Kwa hiyo yani general ni kwamba kurejea kwake kunaweza kuwa kuna athari chanya sasa kwa
Chanya, chanya kwa sababu Simba ameteseka sana. Baba akiwa hayupo siku zote nyumbani, mambo yanatereka. Baba amerejea ndo ana pesa yule. Na of course pesa nyingi amezitoa za usajili, anatoa yeye. Pesa za kuleta makocha, kocha bora kabisa Afrika, Black Benchika na benchi lake, Kamal ulimuona pale Farid Zemit, si ndio? Kuwaweka pale kwenye klabu kama ya Simba au Yanga, brother is not joke, kwa sababu ni pesa zinatumika pale. Sasa lazima uwe na msuli wa kifedha, lakini pia lazima uwe na moyo wa kuhimili hivyo vishindo. Ameweza Ayub Lakred yule pale, kamrejesha Luis Jose Miquissone, unajua ni shilingi ngapi ile? Pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 600 anarudi. Alipo mshahara mrefu sana Luis Jose Miquissone, ana ofa na mabonus. Kina Chama unawamiliki, lakini sasa amerejea. Yeye amegundua shida ni wachezaji alionao. Anafyeka, anakuleta wachezaji wapya. Na hivi wanavyoendelea. Ngwani wapi watu siri la friji bovu watu hawajui. Wakati migogoro ya Simba ilivyokuwa inaendelea, Simba anashusha vyuma mzee wangu.
Okay.
Simba anashusha vyuma. Watu wanapumbazwa huko. Yaani watu wanajua Simba moto umewaka sana.
Anateka kama advantage ili watu wasijue vitu vinakuja.
Ni kwa nini unajua? Ndio mafia yenyewe umerudi. Nani? Magori. Magori ameongezewa nguvu. Hivi uelewe, Magori ni mafia. Aliyemrithisha umafia Magori ni marehemu Zakaria Hans Poppe. Ndio alikuwa kijana yake. Na Magori akawa, sema Magori hakuwa tu na meno kipindi cha hivi karibuni kwa sababu hakuwa na hiyo nafasi ya kupewa na nini, watu walishaanza kulewa na madaraka. Lakini Mo, kwa sababu Magori pia alikuwa ni mshauri wake. Unakumbuka alikuwa mshauri wa mwenyekiti wa bodi. Lakini sasa anapewa nguvu. Usajili unaofanyika, kuna vijana umri wa miaka 25, 26, 27 wanaingia pale. Vijana wenye uwezo wa kupeleka hiyo timu. Na ndio maana Mo alisema anataka sura mpya. Unajua kwa nini alisema mapema kwamba sitaki wachezaji waliopita? Nataka wachezaji wapya? Kwa sababu yeye alikuwa anajua anarudi. Na alishajua kuna wachezaji wanacheza kwa mazoea, hawana uchu. Jana Tayageda amesema kuna wachezaji ambao walikuwa hawapambani timu. Walikuwa wanacheza tu wanavyojisikia. Kwa nini? Kiongozi alikuwa hana meno pia. Alikuwa hana uwezo wa kuambia tokeni, acheni timu yetu. Ameingia mtu wa kuambia mimi si ndo nawalipa pesa. Nawapa pesa zangu, basi chezeni tuone mafanikio. Mimi naiona Simba inaenda kuwa Simba tishio.
Chini ya Mohamed.
Tena msimu ujao wale watu waliofikiria kwamba Simba itatetereka, Simba inaweza ikafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho Afrika, lakini pia yale mataji yaliyokuwa yanapotea wanaweza kaanza kurejesha. Kwa nini? Karudi mtu mwenye pesa, analeta wachezaji wenye weledi, wachezaji ambao wana viwango vikubwa, na atakuwa na mamlaka wa kusema chochote.
Na atakuwa na mamlaka.
So to me Simba inaenda kubadilika, Simba inaenda kurejea kwenye makali yake. Kwa hiyo wale waliokuwa wanafikiria Simba inapotea, Simba sasa mwenye Simba yake amerudi.
David Pasco, tuishie hapa. Kikubwa nilikuwa nataka nijue kwamba kwa upande wako unadhani italeta athari chanya, umesema italeta, na umeelezea sababu ambazo zitapelekea sasa hizo athari chanya kutokea kwa upande wa mnyama, lakini pia umetoa heko kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Chanya ndio.
Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Yes.
Tunaweza tukazungumza mengi na tusimalize hapa.
Bana asante. Hatuwezi maliza na ninavyo vingi, kwa hiyo bwana mkipata nafasi tutakuja tuyapige.
Tutatembeleana.
Lakini kwa Mo, to me, Mo salute sana kurejea, na Mo amenifollow kwenye Instagram bwana.
Saluti sana.
Na ana like picha zangu, kwa hiyo ana like, anapenda vitu vyangu.
Anaona.
Kwa nini mimi nasema kweli? Unajua friji kazi yake inaongea vitu havitakiwi kukaa, unwanted material unavitoa nje. So Mangungu sio muda wake. Hii chukue itakusaidia, hii itakusaidieni mbele ya safari na Jaki. Kila mkiwa mnatembea mnaenda Kariakoo, nimesikia? Mkiwa barabarani mnasema Mangungu sio timing nzuri yeye kuanza kuongea. Asubiria hata upepo kidogo tulie. Kila mtu anajua katiba, anajua sheria. Mbona mambo mengi tu yametokea pale hatusemi? Kwa hiyo atulie kipindi hiki ambako Simba inaenda kutengenezwa. Mo anafanya kazi yake vizuri na anarejesha ile Simba ambayo watu walikuwa wanaitaka. Mimi naondoka bwana.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
David Pasco anamaliza hivyo. Yapo mengi sana ambayo yanazungumzwa pia kuhusiana na upande wa Simba Sports Club. Wengine pia wakifika mbali zaidi na kusema kwamba Mohamed Dewji Mo amerejea katika bodi ipi? Wengine wakisema kwamba bodi halali ya wakurugenzi pengine Haiwezi kuwa halali kwa sababu mchakato ama ile transformation bado haijakamilika ama imekwama. Hayo tunayaacha, lakini kikubwa ni kwamba Mohamed Dewji Mo amerejea kuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, huku akimbakisha Salim Abdallah Try Again katika bodi hiyo, na mambo mengine sasa atakuja kuyatangaza hapo baadaye, na ile safu ya wajumbe wake atakuja kuitangaza soon, amesema. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media, Jackie Key Voice nyuma kamera hii. Nikushukuru wakati wako, kwa heri.